Uswazi kila kitu kiko poa.
Hivi wewe mbona mnafiki sana wewe? Eh? Wewe ndio umenisaidia mimi kunipigia kura kuniweka kwenye kiti leo kuwa mwenyekiti. Wewe una mbinu tena za kunitoa mimi kwenye kiti. Eh? Lengo ni tena umekaa umefikiria mwenyewe eti wewe na Nuru mnigeuke mnitoe kwenye kiti. Sasa ipo hivi. Wewe si unaona mimi mdogo wako simtafuti? Si unaona mdogo wako mimi nimekaa tu sina nia yote na mdogo wako. Sasa ipo hivi. Mimi kuanzia leo mdogo wako sitomtafuta. Subiri, subiri kwanza, usinikalie kihuruma. Mdogo wako sitomtafuta. Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Sasa ifanya mtoto wa mjini. Mimi ili jiji nimelijua tangia kuna mikorosho tu. Hakuna hata lami. Sasa hivi ndo unajifanya unaijua vizuri Buza. Unaijua vizuri. Unatoka zako hapo eti oh, sijui fau, sijui nini na nini, haya kinahusiana nini?
Dafau, mimi unanionea. Sijasema mimi maneno hayo. Sasa mimi maneno hayo nimwambie nani? Mimi unanionea tu.
Mimi na wewe si ulikuja kwangu. Mimi si nikaongea naye kwamba mdogo wako nitakusaidia kumtafuta na nikaitisha kikao kwa wananchi wangu ili tumpate mdogo wako. Leo unatoka hapo unaenda kwa Nuru. Eti unakaa eti sijui fau wewe, sijui fau wewe, sijui fau. Kwa hiyo mimi mpuuzi niloita kikao, si ndio? Mimi leo sina maana, mimi leo sina akili fau mwenyekiti. Sasa ipo hivi, kama mbinu yenu kunitoa kwenye kiti, kiti nacho na natamba nacho, sitoki leo mpaka miaka yangu 5 itimie. Tena na ikitimia tena natiania tena nachukua 5 10. Yaani bado hujasema na mdogo wako mtafute wewe. Mimi sina nia kumtafuta mdogo wako. Alafu ukiniona tulia. Na ukiniona popote badilisha njia, pita kulia, mimi nipite kushoto. Siwezi kumsaidia mtu asiyekuwa na fadhila kama wewe.
Dafau, usifanye.
Nimekwambia hivi, naomba niache. Fanya maisha yako. Si unanielewa? Mimi ni mwenyekiti, sio dada yako.
Sasa mimi maneno gani ambayo mimi nimesema kwa watu mpaka Dafau mimi ananichamba? Sasa mimi mdogo wangu mimi nitafanya nini jamani? Dafau!
Uswahilini, Uswazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida, ni barida.
Habari yako dada? Dada, nakusalimia.
Sema kilichokuleta.
Dada, lile ombi uliloniambia lile la siku ile, mi nimekubali, niko tayari.
Dogo, wewe kimekupata nini mpaka leo ukubali ombi langu? Si ulikataa lile ombi langu wewe? Eh? Haya, kimekukuta kitu gani?
Dada, naomba tu nisaidie, mwenzako nina matatizo hapa nilipo dada, nakuomba, mi nimekubali, niko tayari hata sasa hivi dada yangu.
Sikiliza. Mimi nimewapa mchongo, nimewapa dili. Huu ni ushamba. Acha ushamba dogo. Sasa hivi ungekuwa hivyo hivyo ulivyo. Angalia watoto wazuri wanavyopendeza, eh? Wananawiri. Kula wanakula milo mitatu kwa siku, ikizidi hapo wanataka wenyewe, eh? Nyie mmekaa kishamba shamba na hapa madili ya maana, mnakuwa yani washamba msioeleweka.
Dada, naomba unisaidie, kakaangu nyumbani hayupo, maisha yangu magumu. We dada, napitia changamoto kubwa sana dadangu, naomba unikubalie dada, naomba unikubalie.
Nafasi zimejaa kama unavyoona, toka kipindi kile mimi natafuta, hamtaki kunielewa.
Dada, nakuomba unisaidie, niko chini ya magoti yako dada, nakuomba usinifanyie hivyo.
Sasa hivi unaona watoto wakali, ndio nisikufanyie hivyo. Unahitaji kufanya kazi kweli? Uko tayari kufanya kazi?
Ndio.
Uko tayari kuwa chini yangu mimi? Sasa ninachokihitaji ni kitu kimoja tu. Kama unahitaji kufanya kazi, uwe kazini na ufanye kazi ninayokupa. Hapa unapotoka hapa, uende ukakusanye virago vyako huko, nguo zako, kila kitu unachojua cha kwako, cha umuhimu wako. Kesho njoo hapa.
Sawa dada, asante.
Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele.
Hivi wewe umbe wako hujauacha tu eh? Yaani tunakaa pale kuongea maneno mimi na wewe, afu unakuja unampelekea mwenyewe Fau, unategemea nini?
Dada, mbona sikuelewi? Nimetoa nje nini? Nani nimemwambia nani?
Usijifanye kwamba mimi unanifanya kama sina. Mimi ninazo za kutosha tu. Tulikaa mimi na wewe na yule rafiki yangu. Naye aliofikishia Fau. Pale tulikuwa watu watatu tu. Na tuliongea siri ya watu watatu. Kwa nini nimetoka nje nimemfikia mwenyewe? Unanitafutia balaa, si ndio?
Danuru, mimi mwenyewe sielewi. Nimesimamishwa huku na Dafau. Ananiambia mimi kwamba nataka nimtoe katika cheo. Mimi mwenyewe sijui. Alafu leo unaniambia mimi ndo nimeenda kutoa kweli? Eti nimeenda kumwambia.
Hebu nisikilize. Usijifanye unajua kuongea sana. Umenielewa? Hakuna mtu yote ambaye anaweza akaenda kumwambia hizo habari. Unakuja kwangu unaomba msaada. Alafu tunapanga mipango ndio unaitoa nje. Unategemea nini? Unategemea Fau niandalie balaa gani?
Dada, unavyosema hivyo unakosea. Na ile siku tulikuwa watu watatu, mimi, wewe na yule rafiki yako. Mbona unanishutumu mimi peke yangu? Itakuwa rafiki yako.
Nisikilize. Wewe usinifundishe mambo ya kuongea, umesikia? Usinifundishe mimi. Nimeanza kuona jua kabla yako. Naomba uelewe hiyo. Usione kama tunalingana, si ndio? Na usione kama tunakaa pamoja tukiwa tunajadiliana au unanishauri na kushauri wewe, ukoona kama tunalingana unaniweza sana. Naomba nisikilize. Wewe si mbea. Si umeenda ukasema tunapanga? Eh? Na ulikuja kuniomba mimi msaada. Sasa sikiliza. Mimi msaada wangu unapo umefika mwisho.
Dada, ukisema hivyo unakosea. Na kuomba fanya uchunguzi. Ukigundua kama mimi ndo nilofanya, ndo utatoa wajibu wa adhabu, lakini mimi sijafanya hivyo dada.
Sasa nitafanya uchunguzi. Na ole wako nikigundua kwamba wewe ndio umeyasema haya. Wewe ndio umevujisha hii siri. Utanitambua. Nadhani unanijua vizuri.
Nakuomba jaribu basi kuniamini hata mara moja, yaani hata kidogo tu, jaribu kuniamini. Mimi sijafanya hivyo. Siwezi kwenda kumwambia yule, hata mimi nimwambie yule ili iweje? Nakuomba dada yangu, fanya uchunguzi afu ndo utanihukumu.
Naomba uende. Naomba utoke. Naomba utoke usiniletee balaa.
Mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko
Unakuja hapo unaomba msaada, kumbe ni mbeo, unakuja mambo mawili mawili. Ni yako bado unaendelea kunigombanisha, si ndio?
ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa mputa, mputa mputa kagolide la kuluta.
Hello. Ah, Sister White.
Oya Chuga, niambie.
Ah, naona kama kawaida ni mambo sio mabaya hapo, vibe kama lote.
Da, mwanangu, yule mtoto sikaingia kwenye line.
Unasemaje?
Ninavyokuambia hivi, kesho nimemwambia aingie kazini, anakuja mzigoni, yaani anakuwa chini yangu mtoto.
Sister, tutakuja kuonana wabaya. Hayo sio makubaliano yetu, yani tuseme tusemeje? Mimi nilikwambia nataka nimkomoe tu. Kwa nini nisingemwacha na maisha yake mtoto wa watu kama yule? Kwa nini nampeleka kama huko?
Ndiyo, mimi nilikwambia ufanye hivyo, mimi nilikuwa nina mambo yangu na maana yangu ya kuambia ufanye hivyo.
Mimi nakuomba kabisa chonde chonde, yani kesho asije hapo kazini.
Utaki aje kazini vipi babu?
Tutakuja kuzinguana kweli kweli, maana mimi sina utani katika mipango yangu.
Wewe unafikiri kazi mimi ninazokutuma ukafanya, yani ni kazi ambazo sina maana nazo? Nina maana yangu, ndio maana nakuagiza kwenye kazi zangu.
Tutakuja kuonana wabaya.
Yaani nilijua ukimfanyia vile kiulaini anaingia kwenye mpango wangu, maana yule mtoto yule nilishaanzaga kumwambia toka muda, alikuwa nielewi, ila nikajua kukutumia wewe uende kule ukafanye kile kitendo, yaani kiulaini anaingia kwenye 18.
Nataka kumharibu huyo sasa baadaye hata akija kwangu nataka aje amechoka au?
Yaani wewe sikiliza, yaani ukitaka tuzinguane nipate kwenye njia zangu. Yule ni wa kwangu na yuko chini yangu sasa hivi. Huwezi kuniambia eti asije kazini, kazini atakuja.
Mimi nadhani nimemaliza bwana, sitaki kuonana wabaya na wewe. Kesho wewe asije kazini.
Sasa tutaona kama wewe utataka aje kazini, mimi nataka aje kazini, wewe hutaki, tutajua anamfuata nani.
Swahilini, Swazi, Swahilini, Swazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele.
Ona na mjumbe yuko pisi, hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa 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 kagolide la kuluta kumaliza haja kwenye chocho. Ah, Uswahilini. Oya kangamoko baikoko. Ah, Uswahilini.